Kwa majina naitwa Antelma Carlo Lutambi, afisa muuguzi daraja la kwanza Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo tutaelezea jinsi ya kumlisha mgonjwa anayetumia mpira wa chakula, kwa kitaalamu unaitwa NGT, ambao unaweka kupitia puani moja kwa moja mpaka tumboni kwa mgonjwa. Ukitaka kumlisha mgonjwa kuna mambo ya kuzingatia. Swala la kwanza, tunazingatia jinsi ya kutengeneza chakula. Utengenezaji wa chakula lazima kitengenezwe kwenye hali ya usafi, kiwe ni chakula bora kina virutubisho vyote, kiwe chakula kwenye mfumo wa majimaji, kisiwe kizito sana au chepesi sana. Pia kisiwe cha moto wala cha baridi kabisa, kinatakiwa kiwe cha uvuguvugu. Baada ya kutengeneza chakula chako, swala la pili, tunajiridhisha kama huo mpira uliowekwa kwa mgonjwa uko sawa sawa, umeenda tumboni kweli. Unatumia njia tatu. Njia ya kwanza, utaangalia alama ambayo mtaalamu alikuonyesha kwamba ikiwa sehemu hii ndipo mpira umeenda sawa sawa tumboni. Tumia njia zote. Njia ya pili, utatumia sirinji yako au ile bomba ya chakula maalum ya kulishia. Utavuta, utaweka kwenye ile bomba la chakula pale ipoweka kwa mgonjwa, utavuta, utaona vile vilivyoko tumboni vinatoka. Tumboni kutakuwa kuna maji au chakula. Hapo utajua kweli mpira uko tumboni. Tatu, utatumia bomba ambalo halina kitu chochote. Kabla hujaweka pale kwenye mpira wa chakula, utavuta nje kidogo, alafu utaweka pale kwenye mpira, utasukuma ile hewa ndani, wakati mtu mwingine ameshika sehemu ya tumbo la mgonjwa kujua huko ndani. Utasikia ile hewa ikiingia tumboni inapiga kelele fulani kama sauti inasema pu, utajua hapa ndio tumboni mpira umefika sawa sawa. Kitu cha tatu cha kuzingatia unapomlisha mgonjwa, unatakiwa uangalie jinsi ya kumweka mgonjwa wako. Mgonjwa wako asiwe amelala flat, asiwe ameinuka sana, au asiwe amekaa kabisa. Kunanyanyua kwa mfano nyuzi 30 hivi. Amekaa au hajakaa, tunanyanyua kitanda chake kidogo au kwenye kiti chake tunakiinua kidogo, tunamwegamisha, tunamweka pale mgonjwa wetu ili tuweze kumlisha chakula. Ukimlisha akiwa amelala, mgonjwa atapaliwa, na akishapaliwa atapata matatizo mengine. Kuna aina mbili za kulisha. Unaweza kulisha kwa kutumia ile bomba ya chakula kwa kusukuma na pressure, au kukiacha chakula chenyewe kiende moja kwa moja bila kusukuma na pressure. Napendelea utumie njia ambayo acha chakula kiende chenyewe bila kusukuma na pressure, kwa sababu ukitumia pressure unaweza kusababisha mgonjwa, ni njia ya kuweza kusababisha mgonjwa anaweza kupaliwa usipokuwa makini sana. Ukitumia njia moja kwa moja, hakikisha unaweka chakula kiende kwa muda kuanzia dakika 15 mpaka 20. Ndio chakula chako kile ulichokuwa umekiandaa ambacho kuna shauri zisiwe chini ya mils 400 ili kiweze kuenda kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Ukitumia njia ya kusukuma na silingi ambayo unaongeza pressure pale juu, pia usukume taratibu muda ule ule kuanzia dakika 15 mpaka 20 ndio umalize kile chakula chako chote ambacho tunasema ni mils 400 ambazo unakuwa umeshaziandaa. Baada ya kumlisha mgonjwa wako, unatakiwa uvute maji mils kama 30 40, upitishe kwenye bomba ili kusuuza kile chakula kilichopo pale juu, ili ile tube isiweze kuziba na pia usisababishe bakteria wakazaliana mahali pale. Pia ukimaliza kumlisha mgonjwa, unatakiwa umwache katika ule mkao aliokuwa amekaa kwa lisali moja au dakika 45. Pia swala lingine, ukimlisha mgonjwa wako huwa unakagua tumbo lake. Tumbo la mgonjwa kama unalifahamu liko katika size fulani, kama unamlisha tumbo linazidi tu kuwa kubwa, halipungui, hapati choo, hiyo ni dalili ya hatari, inabidi umuone mtaalamu wa afya aweze kukusaidia ili mgonjwa awe salama. Asanteni sana kwa kunisikiliza.